Ndugu zangu, ndugu wa Tanzania, leo ninayo maswali kadhaa kutokana na hali ambayo si ya kawaida kwa kile ninachokiona katika bunge linaloitwa Bunge la Wananchi wa Tanzania. Nasema linaloitwa Bunge la Wananchi wa Tanzania kwa sababu hili si bunge halisia linalowakilisha wananchi. Ni bunge kiini macho, ni bunge la kiharamia, ni bunge ambalo kila anayependa kusema ukweli atasema kwamba halikupatikana kwa ridhaa ya wananchi. Bunge ambalo lilipatikana katika uchaguzi wa mwaka 2020 au unaoitwa uchaguzi ambao kila mkweli na kila mzalendo aliuita ni uchafuzi. Bunge ambalo lilikuta uchafuzi ambao ulikuta Tanzania ikiwa katika mazingira ya vyama vingi ambayo ilikuwa ikiprogress, ikiendelea vizuri, ikiendelea na good na progress nzuri ya zaidi ya wabunge 60 wa kuchaguliwa wa vyama vya upinzani pamoja na wabunge wa viti maalum kutoka vyama vya upinzani, mpaka kupelekea kuwa na mbunge mmoja tu wa chama cha upinzani na wengine 19 wa mchongo wanaozidi kuonyesha ni bunge la viini macho, wanaozidi kuonyesha ni bunge la kiharamia. Wabunge 19 waliopatikana kwa kufoji nyaraka, kwa kufoji nyaraka kwa msaada wa serikali, kwa kufoji nyaraka za chama cha Chadema kwa msaada wa serikali. Ndugu zangu, katika bunge la Tanzania, hili bunge ambalo ni bunge ambalo lilipatikana kwa watu kukatwa majina na kutokea watu ati waliopita bila kupingwa, ikiwemo waziri mkuu na mawaziri kadhaa wengine, wakawepo waliopita kwa kubebwa mgongoni mwa mwenda zake, kwa sababu uchaguzi katika majimbo mbalimbali haukusimamiwa, haukuruhusiwa ufanyike katika mazingira huru na ya haki. Ndugu zangu, katika bunge hili kuna vioja. Katika bunge hili kuna vioja. Hili bunge la kiharamia wametunga sheria ambayo inawaadhibu sana, ambayo inawaadhibu sana na kuwaletea mateso na kuwaletea msiba watumishi wa serikali na sekta mbalimbali za zisizo za serikali katika kila nyanja pale wanapostaafu. Ndugu zangu, watumishi wote wa umma kuanzia madaktari, askari polisi, waalimu, manesi na watumishi wengine mbalimbali wanapofanya kazi na kulipwa mishahara yao kila mwezi, huwa inakatwa pesa ambazo zinapelekwa katika malipo ya uzeeni, na baada ya kustaafu miaka 40 baadaye fedha hizo wanapaswa kulipwa mstaafu huyo. Lakini bunge hili limetunga sheria ambayo eti wastaafu hawa hawawezi kupewa fedha hizo kwa mkupuo, bali watapewa kama asilimia 25 na nyingine wapewe kidogo kidogo kwa miaka 10 au 15, na baada ya hapo kama wakiendelea kuishi wametenda kosa baya watajijua wenyewe. Ndugu zangu, kama sheria hii ingelikuwa ni ya kufaa, basi bunge hili lingekuwa limetunga sheria hii pia itende kazi kwao, lakini hapana. Hili ni bunge la ajabu ambalo duniani halipo. Nasema ni bunge la ajabu kwa sababu inapokuja kwenye mafao, inapokuja kwenye vinua mgongo, hili bunge la miujiza la ajabu hili, wao wanalipwa kiinua mgongo ambacho ni cha kishetani. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vinua mgongo wanavyolipwa ni vya aina ya kishetani. Kwa nini nasema ni vya aina ya kishetani?
Wabunge wanalipwa viinua mgongo mara ambazo hazina idadi. Mbunge akikaa miaka 5, bunge likivunjwa, analipwa kiinua mgongo. Kila mmoja analipwa kiinua mgongo cha zaidi ya milioni 285. Akirudi tena kipindi cha pili, akakaa tena miaka 5, bunge likivunjwa tena, analipwa tena milioni 285 zingine, kiinua mgongo kingine. Akirudi tena baada ya uchaguzi unaofuata, bunge likakaa miaka 5 likavunjwa tena, analipwa tena mafao ya kustaafu ya milioni zaidi ya milioni 280, kama wakati huo watakuwa hawajajiongezea zaidi. Ndugu zangu, swala la namna hii halipo duniani kokote. Hata mataifa ambayo yana utajiri wa kutisha kama Marekani, wabunge wanatozwa fedha kama mtumishi mwingine yoyote yule kwenye mishahara yao, na wanapoamua kustaafu wanajaza fomu, ndipo wanalipwa mafao yao ya kustaafu, na hawezi kurudi tena akalipwa tena kustaafu upya. Akifanya hivyo atapewa adhabu sana kubwa kwenye kodi. Lakini hapana, mbunge wa Tanzania yeye analipwa mafao ya kustaafu kila baada ya miaka 5 analipwa tena, kila baada ya miaka 5 analipwa tena. Huyu mbunge ambaye anapewa mafao ya kustaafu kila baada ya miaka 5, hawa maharamia hawa maharamia hawa scavengers wametunga sheria ambayo inawaumiza, ambayo inaleta misiba na mateso na stress ya ajabu kwa watumishi wengine, kwamba ati wao wakistaafu, ati wadaktari wakistaafu, ati manesi wakistaafu, ati mapolisi wakistaafu wapewe tu robo ya fedha ambazo walikatwa kwa miaka 40, kwa miaka 40, na nyingine watapewa kidogo kidogo kwa muda wa miaka 10. Kama wataishi miaka 10 zaidi, basi watajijua wenyewe. Ndugu zangu, hili bunge ambalo linasema ni bunge la wananchi, bunge ambalo wanajiwakilisha matumbo yao wenyewe, wanatunga sheria ambayo inaumiza wengine, lakini wao haiwahusu. Ni kwa sababu hawana uzalendo, ni kwa sababu wao wananchi wa Tanzania si sehemu yao wala hawawahusu. Wangekuwa wanawahusu wasingetunga sheria ambazo zinawaumiza wananchi, lakini wao haziwagusi. Na si hivyo tu, ndugu zangu, wastaafu wengine kama vile rais mstaafu analipwa 80% ya mafao ya fedha ambazo analipwa rais aliyeko madarakani kwa miaka yake yote. Lakini si hivyo tu, juzi mke wa rais ati ametaka, mke wa rais aliyeko madarakani ati ametaka kwamba wamepeleka sheria bungeni kwamba na wake wanawenza au wake au waume za wastaafu nao wapewe malipo, na sheria hiyo bila kujali chochote ikapitishwa bungeni. Na ni kwa nini, ndugu zangu, kwamba hali hii imefikiwa kwamba mafao ya wastaafu hawawezi kupewa tena kwa mkupuo? Ni kwa sababu fedha hizo wamezichukua wakaenda kufanyia kampeni za anasa. Ni kwa sababu fedha hizo wamezichukua wakaenda kusafiria kila kona ya dunia. Ni kwa sababu pesa hizo wamezichukua wakaenda kununua magari ya kifahari, magari ya milioni 500, magari ya milioni 600 na kuendelea. Ni kwa sababu fedha hizo wamezichukua na kwenda kuzitoa ati sadaka makanisani kama kwa Mwamposa. Ni kwa sababu fedha hizo wamezichukua na kwenda kununua magoli kwenye timu za mpira. Ni kwa sababu fedha hizo wamezichukua na kwenda kuweka mabango nchi nzima yasemayo nani kama mama. Ndio maana hawana fedha za kulipa wastaafu, lakini wao wakistaafu wanalipwa asilimia ya walioko madarakani, wanalipwa fedha za kiinua mgongo As many times, mara nyingi kadiri ambavyo wataendelea kuwa mbunge wao, mateso na misiba waliowaletea Watanzania hayawahusu. Na hii inaonyesha kwamba anapotokea mtu yoyote yule kada wa CCM akaja katika jimbo lolote lile akasema ati anataka kugombea ili aweze kuwawakilisha ninyi wananchi wa jimbo hilo, ninyi polisi wa jimbo hilo, ninyi waalimu wa jimbo hilo pamoja na familia zenu, ninyi madaktari wa jimbo hilo, huyo hana sababu wala nia hiyo, ila anaenda kutaka yake mwenyewe. Maana wangefanya hivyo wasingetunga sheria ambayo haiwagusi wao wala haiwagusi watu ambao siku zote wanawapigia makofi na kuwaabudu kule bungeni. Ndugu zangu, tunahitaji katiba mpya na tunahitaji kabisa kuondokana na kushabikia chama ambacho wazi kabisa kinatutesa na kutuonea sisi. Tunatakiwa tubadilike, ndugu zangu. Asanteni sana.